Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wiki yetu ya maandalizi imekuwa nzuri na yenye mafanikio. Wachezaji wote wamefanya mazoezi vizuri na hatuna majeruhi. Pia hata walimu nafikiri wamepanga programu yao vizuri na sisi kama wachezaji tumeifuata kama inavyotakiwa. Timu yetu kwa kifupi iko vizuri. Kama unavyojua huu mchezo wa nyumbani, kinachohitajika ni kushinda mchezo na kucheza vizuri pia. Na walimu wetu wametupa programu hiyo ya sisi kuweza kucheza vizuri na kushinda game. Kagera ni timu nzuri, tunawaheshimu wapinzani wetu. Msimu uliopita walishinda mechi hapa na sisi tulishinda kwao. Kwa hiyo na mimi tumejipanga vizuri kuweza kushinda mechi hii ya kesho ya nyumbani. Nafikiri clean sheet ni kitu kizuri na sisi kama team tuna defend kama team. Team nzima kwa ujumla inafanya vizuri sana katika masuala mazima ya defending. Lakini sifa tunawapa magolikipa wetu wote, defense na team nzima kwa ujumla. Tunafanya kazi kama team, ndio maana hata game tukishinda goli moja tunaweza kushinda mechi kwa sababu haturuhusu magoli. Lakini hicho hakitufanyi kubweteka kushindwa kupata magoli mengi ya kutosha. Tutajitahidi kuongeza kupata magoli mengi na pia tusiruhusu kufungwa magoli. Sisi kama wachezaji au team, tunachoahidi mashabiki wetu ni kuwapa furaha siku zote. Wanapata furaha kwa timu inapofanya vizuri, kwa kushinda na kucheza vizuri. Tunaahidi tutaendeleza hivyo, na wao kama mashabiki waendelee kuisupport timu, hii ni timu yao, na sisi kama wachezaji tutafanya wajibu wetu kushinda mechi kadri tunavyoweza na kupata kuweka kudisplay mpira mzuri na wao waenjoy pia wanapokuja kuangalia mechi zetu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tuko hai na tuko salama, na kesho tuna mchezo wetu na Kagera. Lakini baada ya mchezo wetu na Simba tumechukua matatizo ambayo yalitokea katika mchezo wa Simba, tumeyafanyia kazi kurekebisha ili kwenda kwenye mchezo wetu ujao wa Kagera. Timu yetu tumeiandaa vizuri na tuna squad kubwa, na hii inatupa challenge kubwa kwa kila mchezaji anapotaka kucheza. Inatufanya tuwe na wakati mgumu kuanza nani kuangalia aanze nani iweje. Lakini hata hivyo tunakaa, tunatulia, tunafanya ushirikiano mzuri kuona yupi kutokana na plani ambayo tumeipanga kwenda nayo katika mchezo, tunajua yupi anaweza kaanza, yupi akaja kusupport. Kwa hiyo katika hilo tumejiandaa vizuri. Unapoanza kutengeneza kitu chochote lazima uanzie kwenye msingi. Japokuwa tulikuwa tunafanya mazoezi ambayo tumeanza kwenye msingi na tuna watu wazuri na wamefuata maelekezo. Kwa hiyo tuko vizuri katika msingi mpaka kwenye midfield. Lakini mbele sio kwamba kubaya, lakini bado kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndio tunavifanyia kazi sasa hivi kuelekea kwenye mechi yetu hiyo na zinazokuja. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi na kwa asilimia kubwa tumefanikiwa. Ndio maana tunajaribu kuwa train katika kona, katika mipira ya faulo, katika shooting, katika nini. Nafikiri siku tutakapokuja kufunguka tutapata sherehe kubwa ya magoli uwanjani. Kusema kweli Azam FC tumepata bahati moja kwamba tuna mabeki wazuri, kwa sababu tunafanya scouting vizuri, tunaona nani ambaye mwenye tabia inayofanana ya kimchezo na Azam, tunajaribu kufanya hivyo. Lakini tulipata nyuma baadhi ya striker, lakini sasa hivi tumetafuta vijana wengi, tunajaribu kuwaandaa ili kufikia ile performance tuliokuwa nayo nyuma. Lakini kwa asilimia kubwa naona tunakwenda vizuri kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri, na kwa sababu tunao wengi na kila mtu anataka nafasi ya kuonyesha. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kulifanyia kazi lile tunalolitoa sisi katika maelekezo. Sasa huu ushindani huu ndio utakuja kutuletea sisi faraja ambayo kile kitu tunachokihitaji tuje kukionyesha katika mchezo. Na sema kuanzia mechi inayokuja nafikiri tutaonyesha mabadiliko, changes zitakuwepo. Watu wataona tunafunga magoli mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, nafikiri hilo kwa jinsi tulivyojiandaa nalo nafikiri itakuwa halina tatizo. Mashabiki siku zote wanapenda kitu kizuri. Sasa sisi tunawaahidi kwanza mchezo mzuri, na pili tunaahidi ushindi, kwamba tushinde lakini katika mchezo mzuri, kwa sababu toka mazoezi yetu tuliofanya yameonyesha, picha imetuonyesha toka mazoezini, na leo sasa hivi tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho, picha imeonekana kwamba lile tulilopanga yale malengo kwa 80% yameenda vizuri. Kwa hiyo mashabiki tunawaahidi mchezo mzuri na ushindi pia.